Huduma ya maji kutojihusisha na ufisadi. Mudavadi amesisitiza kuwa kampuni za maji zinapaswa kuwa na utawala bora kama inavyohitajika na mamlaka ya kampuni hizo na zinapaswa kupunguza hasara ya maji inayochangia mapato madogo.
Basi karibuni sana, Your Excellency.
Akizungumza wakati wa kufungua rasmi michezo ya chama cha kampuni ya huduma ya maji WASCO katika uwanja wa William Ole Ntimama, kaunti ya Narok, Mudavadi aliwataka wakuu wa kaunti kuhakikisha kuwa kampuni za huduma ya maji zinasimamiwa kitaaluma bila kuwepo na aina yoyote ufisadi.
In addition, I ask the county governments to ensure the water companies are run professionally without any form of corruption and with good corporate governance as required by the regulator. The water companies must reduce non-revenue water in their utilities to acceptable levels. The government assures all water utilities of its commitment to offer the necessary investments to the realization of universal access to water for all as a constitutional right.
Mudavadi aliongeza kuwa serikali ina azma ya kubadilisha jinsi inavyosimamia mifumo yake ya maji na kutoa huduma za maji kwa wananchi wake. Mudavadi alikiri kuwa ukame umeathiri maeneo mengi nchini na kupelekea kukosekana kwa maji.
However, in recent decades, deforestation, pollution, and climate change have led to severe water stress, not only in Kenya, but across the world. Kenya is a water-stressed country. A considerable size of the population still lack access to safely managed drinking water and safely managed sanitation. Climate change is worsening the situation with increasing disasters such as floods and droughts resulting to resource-based conflicts.